Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji anayesikia kwa sasa na kutazama, tumekuwa tukijifunza mbinu mbalimbali na ubora na hatua mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika kusoma Biblia na vitu vya kuzingatia. Somo jana ilikuwa ni mambo 9 ya kuzingatia pale unapojifunza Biblia mwenyewe. Kama hujapata kuangalia basi pitia kwenye video za nyuma ambazo nimetuma ili uweze kuelewa kuhusu hizo hatua, hayo mambo ya kuzingatia. Leo tunakwenda kuangalia hatua za kuzingatia unaposoma Biblia au mambo au hatua za kufata. Kama unapoamua sasa naamua kusoma Biblia, ni hatua gani za kufata ili iweze kuwa na maana kwako? Kwa nini nafundisha hivi vitu kama msingi kabla ya masomo mengine yote? Ni kwa sababu watu wengi sana hawasomi Biblia na wamekuwa wakitegemea huduma za viongozi wao wa dini mwisho wa juma mara moja. Na maisha yao yamekuwa ni kama mzunguko fulani hivi wa panya. Yaani yuko vile vile miaka 10, miaka 20, hakuna badiliko analipata. Hakuna kitu ambacho anaweza kusema mimi niko na Mungu. Tofauti na kwamba ana zile labda amepona ajali nini, lakini uzoefu wa kila siku wa mtu na Mungu umekuwa ni kitu ambacho sio akipo, kwa sababu apati muda wa kusoma Biblia na anashindwa namna ya kusoma na hata anakosa hamu ya kusoma. Sasa leo tunaangalia ni mambo gani, ni hatua gani za kufuata unapoamua kusoma Biblia ili unaposoma ikuletee tija. Ila kumbuka, Biblia unahitaji kuwa nayo. Kuna soft copies na kuna hard copies. Soft copies ndio hizo kama za kwenye simu, za kwenye kompyuta, lakini hard copy ni kama hii hapa ambayo iko printed. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukiwa na hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna jinsi ambavyo vitu vinaingia kwa uzuri zaidi unaposoma. Concentration unaweza ukapigia mstari, unaweza kukumbuka. Mfano kama umekumbuka kitu alafu hujui kiko wapi, kama unapokuwa unasoma ni kama unapiga picha. Kwa hiyo ukisahau kitu unakumbuka yaani ubongo una effect kwamba hii kitu nilipofungua hivi kilikuwa maeneo fulani. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja utajua okay, ili fungu linapatikana sehemu fulani. Kwa hata usipokumbuka, lakini ukiwa wakati wa kufungua unaweza kujua liko kitabu fulani wapi sijui, lakini eneo fulani. Kwa hiyo soft hard copy inakuwa na faida pia hizo ambazo ni interactive words, scan, see whatever. Kwa hiyo ni faida pia unapokuwa nayo, lakini accessibility yake ya kwamba unaweza kuipata muda wowote, uhitaji uwe na charge kupata, uhitaji network kupata, haina interruption kwamba wakati simu unaweza ukawa unasoma wakati mtu akapiga simu ikaita, itabidi upokee au message ikaingia, notification mbalimbali, mwisho wa siku ukaingia kwenye kishawishi cha kwanza kusoma. Lakini unapoamua kusoma Biblia, simu unaweka pembeni, unaweza ukaimute, hata kitu gani kitokee haiwezi kukubadili kufanya ukaacha kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu vya kuzingatia. Okay, so tuangalie mambo ya kuzingatia unaposoma Biblia. Tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 52. Tutakwenda moja kwa moja mpaka mstari wa 63. Kuna vitu fulani hapa vya kujifunza ambavyo vitakusaidia pale ambako unaamua kujifunza Biblia, lakini pia vitakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa nini tutaangalia humu? Kwa nini tusome Biblia sana kwa kufuata hizi hatua? Kwani nikisoma tu shida iko wapi? Nikaelewa shida iko wapi? Iko hivi. Tusome Yohana 6:52. Basi Wayahudi walishindana na nani? Walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu kutupa mwili wake sisi tuule? Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, msipoula mwili wangu na msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Na hivyo vitu viwili, mwili na damu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Umeona? Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa tunaona pointi za kula mwili, naona, na kunywa damu, ambayo kwamba sasa je, kuna mtu ambaye kunywa damu ya Yesu? Hapana. Kuna mtu ambaye kula mwili? Hapana. Waliuzika na siku ya tatu akafufuka. Kwa hakuna ambaye amewahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza kuelewa nini maana ya kula mwili, nini maana ya kunywa damu. Ndio concept iliyopo hapa ambako tunakwenda kujifunza siku ya leo, kwa maana ya hatua za kujifunza neno la Mungu. Hiki ndicho chakula, anasema hivi, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Kwa hiyo anarudia, amerudia chakula akilacho, mtu alaye chakula hiki anaishi milele. Chakula gani kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Maneno haya aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Tamani tuelewe mambo ya kutusaidia pale tunapojifunza Biblia. Yesu ameelezea mfano kwamba yani kula mwili na kunywa damu ndio jambo ambalo maana yake mtu asipolifanya hawezi kupata uzima wa nini? Wa milele. Ni chakula anachokula mtu. Kwa hayo mwili, damu, mwili na damu ameviunganisha akaviita chakula kishukacho na kuupa ulimwengu mzima. Unapoita chakula unaita chakula na maji, okay? Lakini tuzungumzie chakula ambacho ni mwili wake na damu yake. Chakula. Mstari wa 63 anasema roho ndio walianza kulalamika, si ndio? Tunafahamu kwamba walianza kulalamika kama neno gumu waweze kulisikia. Yaani habari ya kunywa damu na kula nyama yake. Hii neno gumu, yani ni kitu ambacho sio cha kawaida actually. Alizungumza kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaweza kujifunza nini? Ni kuwa tunahitaji kuelewa alimaanisha nini kula mwili na kunywa damu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo sasa maneno aliyosema ni roho, mwili haufai kitu. Si ndio? Sikia, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Yaani maana yake msifikirie kwamba anazungumzia habari ya kula mwili. Hapana, anazungumzia mambo ya rohoni. Lakini akaelezea, alimaanisha hivi, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maana yake neno lake ni roho na ni uzima. Kwa anazungumzia nini? Neno lake. Kwa hili uishi na kupata uzima milele, lazima ule neno la Mungu, ule chakula kishukacho kutoka mbinguni ambacho ni neno la Yesu Kristo. Neno linakwambia nini? Lazima ule neno, kwa sababu bila neno, hasa mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ni kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba mwanadamu anahitaji vitu viwili, chakula cha kimwili na chakula cha kiroho apate kuishi. Chakula cha kimwili unakula, okay, unaendelea kuishi kimwili. Chakula cha kiroho unaishi, roho yako inaishi. Na wewe mwenyewe ndipo unapozidi kuwa hai milele na milele, kwa sababu mwili haudumu. Lakini roho isipokuwa na chakula itakufa. Hata mwili ukifika hatua utakufa, lakini roho haina uhai tena. Kwa sisi inabidi tuzingatie kukila chakula hiki cha uzima. Sasa hatua za kufuata. Hatua ya kwanza, unapojifunza neno la Mungu, cha kwanza anza kwa maombi. Omba ili Mungu akusaidie upate kuelewa. Katika maombi hapo ndio utashukuru, utajikabidhi mikononi mwa Mungu, Ikiwa Roho atakuongoza kwamba kuna shida katika maisha yako, utatubu, kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe makosa yote. Kwa amini tu, unabidi tu hapa kuna mahali nimekosea. Yesu, ninaomba rehema na msamaha kwa dhambi hii. Anakusamehe kabisa, hana shida. Alafu anapokusamehe unamuomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Alafu baada ya hapo unasoma. Unachagua labda mfano ni kitabu cha Yohana sura ya 7 mfano, si ndio? Anasema na baada ya Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Yahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua, si ndio? Okay, unasoma mfano kama hapo umeshamaliza kuomba unasoma. Alikuwa akitembea wapi? Galilaya. Kwa nini hakutaka kutembea katika Uyahudi? Kwa sababu Wayahudi walitaka kumuua. Kwa nini? Unatafakari. Wakati huo unatafakari, unaomba Mungu, naomba nielewe hiki kitu. Ukiona kama hivi picha inakuja, unaweza kaongezea mstari wa pili wewe, na sikukuu ya Wayahudi, siku ya vibanda ilikuwa karibu, basi ndugu zake. Ukasoma hata paragrafu nzima. Unapata paragrafu nzima, ukaanza kutafuta na kutafakari na jifunza kwamba okay, Kristo labda alikuwa ni mtu anayetafutwa, lakini wanaokuwa wanamtafuta ni watu wa dini. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawafundisha iliyo kweli. Kivipi? Unaenda labda ushasoma mpaka paragrafu ya kama paragrafu hii yote mpaka mstari wa 8, anaposema mstari wa 7 anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali nichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Okay. Kumbe walimchukia kwa sababu aliushuhudia ulimwengu kwamba kazi zake ni nini? Ni mbovu. Kwa hiyo unaanza kutafakari, unaomba, unafikiria. Roho Mtakatifu atakufundisha vitu kulingana na wewe mwenyewe. Lakini neno hili naweza nikalisoma nikaelewa mimi tofauti kwa maana ya application ya maisha yangu mwenyewe, na wewe ukalisoma likakufunua kwa namna nyingine, lakini halitokuwa tofauti na kiini cha neno. Yaani utajifunza, wewe unaweza ukaelewa hapa lakini hapo usielewe. Hapo ukaelewa tofauti, lakini haimaanishi ni contrary, ni tofauti na neno la Mungu. Maana yake kuelewa ni ile namna ya kuliapply kwenye maisha yako, maana ya ujumbe wa kina uliopo hapo. Na mwingine atasoma ataelewa zaidi kwa upana. Kwa hiyo inategemea na uko tayari kuelewa kwa namna gani, lakini bado pia nguvu ya Roho Mtakatifu iliyopo wakati huo. Kwa unapoomba Roho Mtakatifu ukasoma, ukapata kitu unaweza ukasoma tena, ukaomba uelewe zaidi, ukatafakari, ukasoma, ukaomba uelewe. Hakuna sababu ya kukimbia sana. Kana kwamba unasema majina ya fani akamzaa fani, fani akamzaa fani, fani akamzaa fani, fani akamzaa fani, fani akamzaa fani. Unaona? Kwa hiyo unasoma, unaelewa. Kwa nini unabidi uelewe? Kwa sababu Biblia hii imeandikwa kwa ajili ya kumfahamu Kristo. Kwa hiyo lengo lako ni kumfahamu Yesu. Lengo lako ni kumfahamu Mungu wa mbinguni na upendo wake kwako na jinsi anavyotenda na wanadamu. Kwa ndio lengo. Sio do's and don'ts. Sio usifanye hivi, ufanye hivi, kwa sababu ukisoma hivyo maana yake unaweza ukashinda mahali ukakata tamaa ya kuendelea kusoma, na mwisho wa siku ikawa kitabu cha kuhukumu wewe na kuwahukumu wengine. Yaani umekata tamaa, umeshinda, lakini bado kusoma ili waangalie wengine makosa yao. Kwa hiyo ni kitabu cha kuonyesha neno linalokuwa kwa wewe binafsi. Ni Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa ajili yako. Kwa hiyo baada ya kusoma ukapata ujumbe uliopo katika Biblia unaokuhusu wewe binafsi, kitu ambacho Mungu anasema na wewe, then unaweza ukaomba. Baada ya kumaliza ukaomba kama Mungu, nimesoma nimeelewa kitu fulani. Unazungumza kuhusu hicho kitu ulichokielewa. Umeshadhamiria katika kusoma ya kama nimesoma nimegundua inabidi nisiishi kama ulimwengu unavyotaka. Afu Roho Mtakatifu atakuelezea ulimwengu unaishije na wewe anataka uishije. Kama hatakuelezea kwa maelezo unayoyapata ndani ya nafsi yako, basi atakuelekeza kwenda kwenye mafungu mengine ambapo atazungumzia kuhusu ulimwengu. Msipende dunia, maana iliyomo katika dunia, maana kupenda dunia, kumpenda Baba kumo ndani yake, kiburi cha uzima, tamaa ya macho. Kwa hata kupeleka katika mafungu mbalimbali, utaunganisha, utapata wazo, utatafakari, afu then utaomba, lakini uwe tayari kufuata. Wewe unaposoma, unaenda unapomaliza kusoma, umeelewa, unaomba, unamshukuru Mungu kwenye kile ulichojifunza, unamuelezea kile ulichojifunza na tamanio lako unataka kusaidie nini. Baada ya hapo unaombea watu wengine kama una watu wa kuombea, kama unahitaji la kuombea. Unamaliza, unafunga Biblia yako, unapata muda mwingine wa kufanya shughuli zako. Wakati huo ukitafakari, ukipata fursa ya kukumbuka na kuyaweka moyoni, kwa sababu unahitaji kula neno hili kila wakati.
Sasa umesoma leo haimaanishi usubiri mpaka wiki. Kila siku kama vile unakula kila siku, hakikisha kila siku unakula neno la Mungu, kwa sababu roho yako inahitaji neno la Mungu. Sisi baada ya kuanguka dhambini tuko, yani sisi ni rahisi kuvutwa kutoka kwa Mungu. Yani ni kama watu ambao ni kama sumaku ambapo umeweka sumaku inavutwa huku. Kuna weka chuma alafu kuna sumaku. Yani automatically chuma kitajikuta kinalalia huko tu. Kinalalia huko. Yani maana yake usipokishikilia kitalalia kwenye sumaku. Kwa hiyo sisi tumevutwa kwenda kwa kumwacha Mungu. Tunavutwa mara nyingi kumwacha Mungu. Kwa hiyo unapokuwa katika kusoma Biblia, maana yake unaifanya nafsi yako kuvutwa zaidi kwenda kwa Mungu, kusimama katika kumtazama Kristo aliyeko juu. Lakini kumbuka hali ya kumwacha Mungu iko hapa, ni kama sumaku unavutwa. Kwa hiyo unapoacha kusoma Biblia, maana yake unatoa fursa ya wewe kumwacha Mungu na kutembea katika tamaa zako na katika maono yako na katika kujiamini. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu utoe muda wako kusoma Biblia. Soma leo litusaidie kwenye hatua hizi za kufuata unaposoma Biblia. Ukizifuata, siku ya kwanza unaweza usione picha, siku ya pili usione picha, siku ya tatu usione picha, lakini kadiri muda unavyoenda Roho Mtakatifu atazidi kusogea kwako zaidi na utaweza kuona matokeo makubwa. Jaribu kufanya hivi nilivyokuelekeza, afu utaona matokeo ya hiki ninachokisema, kwa sababu ni cha Bwana, kitakusaidia kuelewa. Mungu akutie nguvu unapojifunza. Kumbuka kusubscribe video hii uliyoitazama na kushare kwa watu wengine wapate kuelewa namna ya kujifunza Biblia wao wenyewe, ili wamfahamu Mungu na waweze kuokolewa kutoka katika dunia yenye uangamivu, na wajiandae kumpokea Yesu anaporejea katika ulimwengu ulio safi usiokuwa na dhambi. Basi nikushukuru kwa muda wako. Tuombe. Baba, asante kwa kuwa utatusaidia wote kufuata hatua hizi za kujifunza neno lako na kulielewa. Kwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amina. Basi asante kwa wakati huu. Usisahau kusubscribe kwa sababu itakusaidia wewe inapotuma video nyingine uweze kuiona. Notification zitakuja kwako. Ndio lengo la kusubscribe, kuonekana ni mfuasi wa chaneli hii, ili inapotuma video basi YouTube anaileta kwako mara moja, unapata ujumbe na wakati huo unapata kuitazama, ili usipitwe na ujumbe ambao unaweza kusaidia kukua kiroho. Asante na Mungu akubariki.